Lee, humu ndani hamna kitu chochote. Na mimi najisikia njaa kinoma. Kwa hiyo mimi wacha niende dukani mara moja nikachukua hata juisi basi.
King, we King we.
Aisha, mimi na wewe tayari tumeshamalizana. Unahitaji nini tena kwangu?
King, kwa mwanamke kuongea ni desturi, hususan pale anapopata vitisho au anapokuwa na hasira. Ila nimegundua nimefanya maamuzi sio sahihi.
Aisha, umechelewa. Nilichokuwa nakikataa tayari nimeshakikubali. Sina budi kufuata masharti sasa.
Masharti? Masharti gani? Na kipi umekikubali?
Kama wewe uliweza kunikataa wakati wa matatizo, hivi unadhani ni njia gani sahihi ambayo mimi ningefuata?
Lakini niliogopa. Unadhani ningefanya nini?
Hicho ambacho umekiogopa wewe na ndicho ambacho nakiogopa mimi kwa sasa, na ndio maana sitaki kuwa na wewe.
Pole sana shemeji yangu. Mimi najua kila kitu, lakini naweza kukusaidia.
Kipi unajua? Na unaweza kunisaidia nini? Wakati wewe na rafiki yako ni lenu moja tu.
Upo tayari nikusaidie?
Nampenda sana King. Na sijui kwa nini nimemsaliti. Shem, nipo tayari unisaidie, ila King arudi kwangu.
Ili kupata ukitakacho ni lazima ikugharimu kutoa ulicho nacho.
Unamaanisha nini?
Mimi pia nahitaji msaada wako, na mimi nitakusaidia. King atarudi kwako.
Unahitaji nikusaidie nini mimi? King, naomba unisamehe. Najua umechukizwa sana na maneno yangu, ila naomba kuzungumza na wewe nje ya hapa.
Unaomba kuongea na mimi? Tena nje ya hapa nyumbani kwangu. Ni maneno gani hayo? Kwa nini usiongee tu hapa hapa?
Nahitaji kuzungumza na wewe, ndio maana nimekuomba nje ya hapa.
Sawa. Ila sitochukua muda kukusikiliza.
Mkuu, nasikitika tena nasikitika. Nilijaribu kutaka kuwasaidia lakini nashindwa. Nashindwa. Hatimaye najikuta mimi sasa naingia kwenye matatizo.
Sio kirahisi kupambana na jini. Maana hakukuwa na kiti kama alipanda kichwani. Hapo ulisahau kuwa huyo jini sio wa kupanda kichwani, bali alikuja kwa dhamira zake. Ila sio mbaya kiupande wako, na ndio maana uko hapa sasa hivi.
Sawa mkuu. Lakini huyu dhamirae mmoja tu ni kumpata yule kijana. Na kwa sasa kashampata yule kijana, na mimi ninashindwa haswa kuwasaidia au kumsaidia.
Ila sio mbaya tena kwake, huenda ndio ikawa msaada wake. Rudi katika tiba zako kama awali. Sioni haja ya kulivalia njuga swala hili.
Sawa mkuu. Sawa mkuu. Sawa mkuu.
King, kwa nini unakuwa sio mwelewa? Umesahau mambo mangapi umenifanyia? Mbona nilikuwa mwepesi wa kukusamehe? Kwa nini kosa hilo nataka kulifanyia kubwa ambalo halisameheki?
Matatizo yangu bado hayajaisha. Na ndio kwanza yameongezeka. Na sitaki kushirikisha kwenye hili. Wacha nimalize tu mimi mwenyewe. Alafu nikushauri kitu. Ni vyema ukakaa mbali na mimi, ili usije kujiingiza kwenye matatizo haya.
Mimi najua kwa nini unayafanya haya yote. Hiyo pete sio sahihi kwako. Kwa nini unaing'ang'ania?
Umejuaje kuhusu hii pete? Na kwa nini unaiongelea?
Mimi najua kila kitu. Irejeshe hiyo pete inakostahiki.
Ila haikuhusu. Na tena nisikilize kwa makini. Kama huna la kuongea, Basi wacha mimi niondoke. Nilikuwa nakutafuta wewe. Ulikuwa wapi?
Hivi unadhani tutakuwa tumemaliza matatizo na hakutokuwa na usumbufu wote ule?
Ah, Lee. Mbona tumeshajua maana ya hii pete?
Nilijaribu kuongea naye, ila anaonesha dhahiri hana mapenzi na mimi tena.
Ile pete ambayo ipo nayo, ukifanikiwa kuipata atarudi kwako. Hutaki kukata tamaa. Mimi najua una uwezo wa kuipata ile pete.
Nawezaje kuipata wakati hata ukaribu na mimi hataki? Ila wewe sio ulisema utanisaidia.
Sasa hofu yako iko wapi?
Mimi siamini kama tumemaliza, isipokuwa matatizo ndiyo yanaongezeka.
Lee, bado na hofu na jini Nana? Mbona kila kitu kimekaa sawa? Ah, achana na hizo habari bwana.
Vipi? Mbona sio ni msaada wako?
Ile pete ndiyo sababu ya kutokurudi kwako. Ukifanikiwa kuipata, utarudisha mapenzi yenu kama mwanzo yalivyokuwa.
Ondoke nyumbani.
Tayari umepata majibu na kujua nguvu ya hiyo pete, ila unahitaji kujua zaidi. Nguvu ya jamii yetu huongezeka zaidi kupitia hiyo pete, ila kuna vita kubwa inakuja, na tayari majeshi yameshaandaliwa kwa ajili ya kukuangamiza. Wanashindwa kufikia kwa sababu ya hiyo pete, na endapo ukisubutu kuivua hiyo pete utakuwa katika hatari kubwa.
Ila mimi sihitaji hii pete. Na wala sihitaji vita na jamii yako. Kwa nini unanilazimisha nibaki nayo?
Unapokuwa na hiyo pete ndio utakuwa karibu na mimi na kwa msaada wote ule, na hautodhurika. Ila ukikeuka masharti, hapo ndipo tutakosana mimi na wewe. Pia usiwaamini binadamu wenzako.
Mimi brother Lee hapa.
Wakati naingia ndani nikamkuta mtu kakaa pale, lakini ghafla akapotea. Nataka kukimbia, mlango umenibamiza. Baada hapo sikujua chochote kilichoendelea. Lakini Lee, tulikuwa wote tumeongozana. Ghafla sijakuona. Ulikuwa wapi?
Kuna kitu nilifuata kidogo, nikaona nikuache utangulie. Lakini pia Aisha yuko nje hapo, twende tukamsikilize.
Aisha tena? Mbona mimi na Aisha tushamalizana? Kaja kufuata nini sasa?
Twende tukamsikilize King. Isitoshe yule ni mtu wako unajua. Kwa nini hutaki kuondoa tofauti zenu? Unakosea sana King. Na pia unamkosea yule mwanamke. Twende ukamsikilize.
Poa. Twende tukamcheki.
Kingi, mimi ushauri wangu ni kwamba usiamini ahadi za kijini. Wewe ni binadamu, huwezi kuwa na mwanamke jini. Achana na hizo imani. Hayo mambo yanaepukika. Tunaweza kumtafuta mtaalamu akarudisha hiyo pete, tukawa salama na maisha yakaendelea.
Mimi nilifikiria sana baada ya kufanya maamuzi yaliyokuwa sio sahihi, na ndiyo maana nikaamua kurudi kwako. Kama alivyosema Lee kuwa kuna njia ya kuirejesha hiyo pete, basi mimi namuunga mkono.
Sawa. Mimi nimewasikiliza, nimewaelewa. Ila tunawezaje kulimaliza hili kama nyinyi mnavyosema?
Mimi naweza kufanya kila kitu na tukawa salama tu, ila naomba uniamini kama mimi nilivyokuamini.
Sawa. Mimi nimeshakuamini.
Tiba ambayo unafanya wewe ni ngumu sana kukabiliana na majini ambayo wanakuja kwa sura za kibinadamu. Wewe unatakiwa kufanya tiba ambazo jini ambaye anapanda katika kichwa cha binadamu. Hiyo ndiyo tiba yako.
Ni kweli mkuu. Hii ilikuwa kama ni kipimo cha tiba zangu. Na pia nimepata ujuzi na nguvu za kupambana na majini. Na baada ya hili tukio, mambo mengi kuhusu majini ninayafahamu.
Siku zote Jini huingia sehemu penye sababu, na akipenda sehemu hiyo ni ngumu sana kutoka. Sasa unaweza kulifuatilia suala hili kama unaona kuna sababu ya kuweza kulifuatilia.
Nimekufahamu mkuu. Nitafanya hivyo kama unavyosema.
Huyo ambaye unamwamini sio binadamu mwenzako na sio ndugu yako. Na hicho ambacho unaenda kukifanya sitisha mara moja.
Kama Lee anasema hakumbuki kitu chochote na wala hajaongea na wewe chochote, Aisha, bado unaendelea kuniongopea na unahitaji kuniingiza kwenye matatizo.
King, Lee ndo aloniambia kwamba hauwezi kuwa na mimi kwa sababu ya hiyo pete, na ndiyo maana nikakubali twende kwa mtaalamu ili tukairejeshe hiyo pete. Sasa tutaishi hivi hadi lini? Au unampenda sana huyo jini wako na ndio maana umeamua kuniacha mimi mazima?
Aisha, wewe unadhani mimi nitafanya nini? Kila ninachokifanya jini Nana anafahamu. Na tena ukumbuke, amenipa masharti kwamba nisiwe karibu kabisa na wewe na wala mwanamke yoyote, na nikifanya hivyo ninaweza kupoteza maisha.
Kingi, mimi sihitaji tena matatizo. Japokuwa tumegundua nguvu ya hiyo pete, lakini bado masharti ni magumu, ni magumu, ni magumu mno. Tafuta njia nyingine ya kufanya.
Nimekuja munisaidie. Nina shida. Nataka nitoke katika utumwa wa kijini. Na sihitaji tena mapenzi na yeye. Lakini amenifunga kwa hii pete. Nataka irudi kwake ili mimi niwe huru na maisha yangu.
Wewe uliingia kwenye makubaliano ya agano na ahadi ya kumtumikia kwa mumewe. Hivyo basi ni ngumu sana kutoka kwenye ahadi hiyo.
Ni kweli mkuu. Wewe mimi nilikusaidia, lakini nikajikuta mimi naingia kwenye matatizo. Na ili tuweze kukusaidia wewe, kwanza tumfunge huyu mwanajini. Tukishamfunga hapo ndipo tutakusaidia vizuri.
Mimi niko tayari kwa chochote kile.
Mkuu, hapa ipatikane kafara. Yapatikane matumbwi ya madafu matatu, apatikane na kuku mweusi tititi, na zipatikane shilingi shilingi zile za shilingi 200 ziwe 7, na yapatikane mashina ya ngomba matatu yaje zake hapa yaliyoanza kufa. Hapo ndipo tutaweza kukusaidia na kumfunga huyu mwanajini.
Mimi niko tayari kwa chochote kile.